Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haligani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilal Sefu Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Madrasa Jazirat Al-Khairati iliyopo Kongowe mkoani Pwani waomba kuongezewa nguvu kuboresha mazingira ya kusomea. Raia 14 wa nchi jirani ya Burundi washikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza kwa kuingia nchini kinyume cha sheria. Katika habari za kimataifa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aijia juu Afrika kwa athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi. Nam, Kapu la Habari linaanzia mkoani Pwani. Uongozi wa Madrasatul Jaziratul Al-Khairati iliyopo kitongoji cha Vicheji wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani umewaomba wadau mbalimbali kuwashika mkono kukamilisha ujenzi wa madrasa ili kuwezesha watoto na kina mama kupata elimu ya dini katika mazingira mazuri na rafiki. Taarifa yake ya Aisha Mpatila inasomwa studio na Rajab Shaban Matuga.
Mahaasin TV imezungumza na uongozi wa madrasa hiyo iliyoanzishwa tangu mwaka 2020, ambapo mwalimu mkuu Ustadhi Amiri Shabani Mchenjia amesema pamoja na kwamba watoto na kina mama wanaendelea kupata elimu ya dini, lakini bado wanakabiliwa na adha mbalimbali.
Takribani mpaka sasa ina miaka 5, lakini hali halisi kama mnavyoiona bado tuna mahitaji mengi ya kukamilisha madrasa hii ili watoto waweze kupata elimu. Tuna madrasa ya kina mama ndio bado ina changamoto ya kifuniko juu, madirisha, hata floor chini hakuna wala vikalio. Kwa hiyo tunawaomba ndugu wadau, majemedali wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam muweze kutufikia katika kukamilisha azma hii ili kuupeleka mbele Uislamu wetu.
Aidha, Ustadhi Amiri amesema madrasa hiyo inakabiliwa na ufinyu wa eneo kutokana na mwamko mkubwa walionao wazazi na walezi wa eneo hilo katika kuhakikisha watoto wao wanapata elimu ya dini.
Tuna mchanganyiko wa watoto zaidi ya 100. Kwenye watoto 100 yupo ambaye amemaliza msahafu, yupo juzu ya 15, yupo anayeanza alifu. Sasa ukiwatenganisha unapata nafasi mzuri mwalimu ya kufundisha yule wa alifu, utakuwa unapata njia gani za kumfundisha. Lakini ukiwachanganya kuna muda unakosa nafasi ya kuweza kuwafundisha watoto hawa kwa wasaa na wakaelewa kwa haraka. Hivyo basi tunahitaji pia kuongeza walau vyumba viwili hata kama vya futi 15 15 ili tuweze kupata mgawanyiko huo.
Ombi lao kwa Waislamu, wahisani na wadau mbalimbali kuwashika mkono ili kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa watoto na kina mama wanaopata elimu ya dini kituoni hapo.
Madarasa yetu hii ina changamoto kama vile inavyoonekana. Kwanza juu kupo wazi. Tunasoma hali ya kuwa juu kupo wazi, jua likiwaka linatuakia na mvua ikinyesha pia vile vile tunapata shida. Pia tuna changamoto hata chini mikeka yetu tunayokalia kama mnavyoiona hivyo. Kwa hiyo inshallah tunaomba ushirikiano wetu, ushirikiano wenu ili tupate jambo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala lipate kusonga mbele inshallah.
Tuna eneo kubwa lina uwezo wa kupatikana madrasa hata zaidi ya 3 na sehemu nyingi za kucheza watoto na vitu vingine pia vinapatikana, kwa sababu kutakuwa labda mihadhara, makongamano Shughuli za madrasa zote zina uwezo wa kufanyika katika eneo hili. Karibuni sana ndugu wadau, mtuone, tusaidie.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia wahamiaji wasio na vibali 14 raia kutoka nchi jirani ya Burundi waliokamatwa wakiwa wameingia nchini kinyume na sheria kwa kutumia usafiri wa magari mawili tofauti ya abiria.
Taarifa ya kukamatwa kwa wahamiaji hao imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna polisi DCP Wilbrod Mutafungwa wilayani Sengerema wakati akizungumza na umma kupitia vyombo vya habari. Kwa mujibu wa kamanda Mutafungwa, watuhumiwa hao wamekamatwa katika kijiji cha Busisi, tarafa ya Sengerema, katika kizuizi cha barabarani.
Jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata raia wa Burundi ambao idadi yao ni 14 ambao walikuwa wanasafiri kwenye magari mawili. 13 walikuwa wakisafiri kwenye gari namba T 337 DYA. Hii ni aina ya Tata inayotoka kwenye kampuni ya usafirishaji abiria iitwayo Chiza. Gari hilo linafanya safari zake kutokea kijiji cha Kabanga, wilaya ya Ngara, mkoani Kagera kuelekea katika jiji la Mwanza. Gari hilo wakati linakamatwa lilikuwa likiendeshwa na dereva anayejulikana kwa jina la Jonas Richard. Dereva huyo alifanikiwa kukimbia. Mpaka sasa hivi jitihada za kumtafuta zinaendelea kufanyika.
Watuhumiwa wengine waliohusika katika usafirishaji wa wahamiaji hao waliokamatwa ni pamoja na Mustafa Emily mwenye umri wa miaka 24, fundi magari mkazi wa Kahama mkoani Shinyanga, na Bi Pendo Matembere mwenye umri wa miaka 36, kondakta na mkazi wa Nyegezi jijini Mwanza.
Mtuhumiwa mwingine ambaye amekamatwa ni mtuhumiwa mmoja anaitwa Shadia Jafari, ana umri wa miaka 18, ni Muislamu na ni Mrundi mkazi wa Kisuru. Alikamatwa akiwa kwenye gari namba T 131 DRE aina ya Yutong ambayo pia imekamatwa. Magari yote hayo mawili yameshikiliwa katika kituo cha polisi Sengerema, na watuhumiwa hawa pamoja na madereva ambao walikuwa wakiendesha magari hayo wanahojiwa.
Akitaja majina ya watuhumiwa hao wote 14, DCP Mutafungwa amesema jeshi la polisi linaendelea kuimarisha doria na vizuizi vya barabarani kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama na wananchi ili kudhibiti matukio ya kihalifu.
Tumeimarisha doria katika jiji lote na katika wilaya zote zinazounda mkoa wa Mwanza. Katika barabara zote za kuingia katika mkoa wa Mwanza zimeimarishwa doria na vizuizi mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti na kuzuia matukio ya kihalifu, ambapo katika kufanya hivyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza unaendelea kulindwa kutokea maeneo yote muhimu yanayoingia na kutoka katika mkoa wa Mwanza. Doria zimeimarishwa na vizuizi vimeimarishwa.
Wakazi wa mtaa wa Mpirani kata Chongoleani iliyopo katika halmashauri ya jiji la Tanga wameipongeza serikali kwa kufanya maboresho ya upatikanaji wa huduma za afya kwa saa 24 kufuatia kukamilika mradi wa jengo la watumishi wa zahanati ya Chongoleani. Juberi Mgaya ana taarifa zaidi.
Hayo wameyazungumza mara baada ya kukamilika kwa mradi wa jengo la watumishi wa zahanati hiyo, wakisema huduma za afya zitazidi kuimarika wakati wote kutokana na uwepo wa wahudumu wa afya karibu na zahanati.
Tunafurahi sana kupata hospitali ya Mpirani kwa sababu hospitali mwanzo ilikuwa ni masaa 9, lakini itakapokuwa ni masaa 24 itatusaidia vizuri kwa sisi wanawake kuokoa wajawazito endapo mtu ana mimba anahitaji huduma kwa haraka. Inapotoka hapa mpaka afike Bombo, siku tukapoteza mtoto akapoteza maisha.
Mwanzo tulikuwa tunapata huduma ndani ya masaa 9 kwa siku, lakini kujengewa lile jengo ambalo litakuwa madaktari wa kijiji chetu litatusaidia kupata huduma kwa masaa 24. Pia tutashukuru sana kwa sababu tutakuwa tumepata madokta ambao tutakuwa tuko nao karibu zaidi, pia kuweza kujali na kuzisimamia haki za wanakijiji cha Mpirani.
Aidha, wakazi hao wamepongeza huduma bora zinazotolewa na wahudumu wa afya katika zahanati hiyo kwa kuzingatia sheria na kanuni za afya pamoja na kuzingatia utu wa mtu anapofika kupatiwa huduma za afya.
Madaktari wetu wapo vizuri sana, tunashukuru.
Huduma ni nzuri, tunasaidiwa kwa haraka. Tunapokuja hapa tuna matatizo kama hivyo, mzee anapewa kipaumbele, mtoto anapewa kipaumbele na hata mgonjwa aliyezidiwa.
Tunafurahia kwanza huduma za zahanati yetu, na pia tunashukuru sana kupata madokta mahiri ambao wanaweza kutufanyia huduma katika njia nzuri ambazo wanajali wagonjwa wao, vile vile kujali wanakijiji na wanakijiji cha kijiji cha Mpirani.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa zahanati ya Chongoleani Dr. Grace Tutuba ameelezea huduma zinazotolewa katika zahanati hiyo na kupongeza ushirikiano na halmashauri ya jiji la Tanga kuhakikisha huduma zinatolewa kikamilifu.
Zahanati hii inahudumia mitaa minne ambayo inapatikana katika kata ya Chongoleani, na huduma zinazopatikana katika zahanati yetu ni pamoja na huduma ya wagonjwa wa nje, huduma ya mama na mtoto, huduma ya vijana rika, lakini pia tunatoa huduma ya uzazi wa mpango, na huduma nyingine tunazozitoa ni pamoja na huduma za upasuaji mdogo. Lakini pia kuna vipimo mbalimbali ambavyo vinapatikana katika zahanati yetu, ambapo ni pamoja na kipimo cha wingi wa damu, kipimo cha ukimwi, kipimo cha malaria na vipimo vingine mbalimbali. Lakini pia nipende kuwashukuru Halmashauri ya Tanga Jiji kuonyesha ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba zahanati yetu inapata dawa na vifaa tiba kama ambavyo sera inavyoelekeza.
Kwingineko, maafisa usafirishaji katika kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu mkoani Morogoro wamepongeza hatua zinazochukuliwa na jeshi la polisi kuimarisha hali ya ulinzi na usalama wakati na baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 29.
Pongezi hizo wamezitoa katika kikao na maofisa wa jeshi la polisi wakati wakielezea changamoto zao na kusisitiza ushirikiano wa karibu na jeshi la polisi ili kuendelea kudumisha amani iliyopo nchini.
Kwanza kabisa napenda kuipongeza Jeshi la Polisi ya mkoa huu, RPC na kampani yake kwa ujumla kwa kazi nzuri waliofanya katika kipindi hichi cha uchaguzi. Hakika tumeona vingi vizuri, usalama ulikuwa mzuri, amani ilikuwepo, lakini pia hata mipango yao pia ilikuwa ni mizuri. Kwa sababu amani ndio kila kitu na mitanguza amani kwanza.
Kwanza hapa pana amani. Mimi ndo mzungukaji namba moja hapa, najua makundi yote. Pana amani 100%. Lakini pili, wanapokuja kufanya kazi wajaribu kwanza kukutana na uongozi. Uongozi upo Msamvu, akiwepo mwenyekiti Kapilima. Lakini pia wanapotaka kuja kufanya kazi hapa, inatakiwa huu uongozi wa Kapilima wakae, hao watu wanakuja kufanya kazi gani?
Kwa upande wake, mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi Mwanaidi Lwena, ambaye ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto, akizungumza kwa niaba ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Sakap Alex Mkama, amewataka maofisa wa usafirishaji kuwa mabalozi wa kutunza amani ili kuendeleza shughuli zao za kiuchumi na kijamii.
Nyinyi ni watu muhimu sana sana sana. Nyinyi hapo kila mmoja na watu kama 10 nyuma yake katika hili eneo. Ndio maana tukasema hapana, tusiwaite wengine, tuwaite nyinyi. Maana nyinyi tunasema kama kwenye familia nyie ndio kina baba. Na baba akisema, akiwaelekeza watoto, watoto huwa wanafanya. Lakini tunaposema kwa nini sasa nyinyi ni muhimu, tunasema kama kutakuwa hakuna amani hapa stendi, abiria hawawezi kuja kusafiri hapa, na nyinyi biashara hamuwezi kufanya.
Aidha, ASP Lwena ametoa wito kwa wananchi kuhakikisha kila mmoja anakuwa mlinzi wa amani kwa kushirikiana na jeshi la polisi ili kukomesha vitendo vyote vinavyoashiria uvunjifu wa amani nchini.
Tunaposema tunataka tuilinde Morogoro, Morogoro hailindwi na sisi peke yetu jamani, si ndio? Morogoro inalindwa na sisi wote, sio jeshi la polisi peke yake, na nyinyi mkiwemo. Kwa hiyo tunatamani na nyinyi sasa, tunailindaje Morogoro yetu? Mungu ametusaidia, tarehe 29 tumevuka salama Morogoro. Kwa hiyo sasa kuna umuhimu sasa. Kuna umuhimu kwa nafasi yenu kuilinda amani hapa ndani ya eneo hili la Msamvu.
Vikundi sita vya maafisa usafirishaji kwa kutumia pikipiki za magurudumu mawili bodaboda halmashauri ya wilaya Nyang'hwale mkoani Geita wameishukuru serikali kwa mkopo wa pikipiki 23 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 67.
Mkopo huo ni sehemu ya mikopo ya 10% inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri kwa vikundi vya vijana, wanawake na wenye ulemavu. Moja ya kikundi kilichonufaika ni kikundi cha bodaboda Maendeleo Butimwa waliopata pikipiki 4 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10.
Ninaishukuru serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea, kwa kutuona sisi ni wapambanaji kama bodaboda. Ameweza kutusikia kilio chetu, kutupatia mkopo wetu wa 10%. Kikundi chetu kinaitwa kikundi cha bodaboda Maendeleo Butimwa. Tuliomba mkopo wa milioni 10 na tumepata milioni 10 hizo hizo, na tumeweza kupata pikipiki 4
ambazo zitaweza kutukwamua kimaisha na kutufanya tuwe na level nzuri ya maisha. Kiukweli tunaishukuru sana serikali yetu na pia tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia
kwa kutupatia mikopo ya 10%. Tunashukuru sana, tumepata pikipiki, tujikwamue, tuendeshe bodaboda, tupate maendeleo.
Wanufaika hao wamewahimiza wananchi wengine hasa vijana kutokata tamaa, badala yake kuongeza juhudi na kuzingatia vigezo ili kupata mikopo hiyo ya halmashauri ambayo haina riba.
Na tunawaalika hata vijana wengine waendelee kupambana, wasikate tamaa kwa ajili ya kutafuta mkopo huu wa 10%. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, tumeweza kupambana na tumeweza kufuata maelekezo ambayo tumepewa na viongozi wetu na tumefanikiwa.
Pikipiki hizo zimekabidhiwa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nyang'hwale Ezekiel Ntirio katika hafla iliyofanyika kwenye jengo la kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo afisa maendeleo ya vijana Ushuhuda Kibona ameendelea kuwahimiza vijana kuunda vikundi ili kunufaika na mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri zote kote nchini.
Pikipiki hizi zitasaidia vijana katika kupata ajira, lakini pia na kuondokana na wimbi la vijana kushinda katika vijiwe wasiokuwa na kazi maalum. Kupitia mikopo hii na kuinua uchumi wa kaya zao na pia familia yao kwa ujumla. Tunaomba kama vijana wapate kuzitumia fursa mbalimbali katika halmashauri yetu kwa ajili ya kuinuka katika uchumi. Kuna masuala ya ujasiriamali, lakini pia katika uzalishaji mali katika jamii yao. Napenda kutumia fursa hii kualika vijana kuunda vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuomba na kupata fursa ya kupata mikopo ili waweze kuinuka kiuchumi.
Katika kuhakikisha maafisa usafirishaji hao wanafanya kazi yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani wilayani humo wametoa mafunzo na elimu ya usalama barabarani.
Huko kisiwani Unguja, Wizara ya Afya Zanzibar imesema itaendelea kuimarisha miundombinu ya afya zikiwemo hospitali na vituo vya afya pamoja na kuandaa wataalamu wengi wenye ujuzi ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za kibingwa kwa wananchi. Hayo yamezungumzwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Mngereza Miraji Mzee katika kikao maalum cha wauguzi na wakunga wanaokwenda kupata mafunzo ya vitendo katika hospitali mbalimbali nchini. Dr. Mngereza amesema lengo la serikali ni kuwa na wataalamu wa kutosha ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya kwa haraka na ukaribu zaidi.
Tunataka tuifanye Zanzibar iwe ardhi ya shifa. Yaani watu wanatoka huko kuja Zanzibar kutafuta matibabu, ndio ile wanasema medical tourism. Wanaita kisasa sasa hivi ndio inaitwa medical tourism. Lakini huwezi kufanya medical tourism bila kuwekeza miundombinu, majengo na HRH, Human Resource for Health. Na ndio maana serikali inawekeza kwenu nyinyi kupeleka watu kwenda kusoma 200 sijui 70 ngapi tumepeleka mwaka huu. Mwakani inshallah tutapeleka wengine wengi. Lakini hatupeleki watu ili mradi tu.
Mkurugenzi wa uuguzi na ukunga Wizara ya Afya Bi Mwanaisha Juma Faki amesema mafunzo yatakayotolewa yatasaidia kuwajengea uwezo wa wauguzi na wakunga wakati wa kutoa huduma bora kwa wananchi.
Tutashuka na tutakuwa pamoja na nyinyi. Mie naamini kwamba tutabadilika, si siku nyingi, siku chache tu zijazo, kwa sababu hivi vitu vipo, labda namna tu ya kuvitekeleza. Mimi nishukuru tu sana katibu kwa kuithamini hii jamii ya wauguzi.
Na ukatoa fursa na ukawaita na ukazungumza nao. Kwa ufupi, haya maongezi si wao tu, lakini pamoja na sisi viongozi tutayabeba na tutayafanyia kazi, kwa sababu chochote ulichoambia wao kinatugusa moja kwa moja na sisi. Kubadilika, mabadiliko yanaanza na sisi.
Jumla ya wauguzi na wakunga 75 wanatarajiwa kushiriki katika mafunzo maalum ya vitendo kwenye hospitali mbalimbali zilizopo nchini. Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio kunahitimisha Kapu la Habari kwa habari za taifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukrani za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa Afrika italipa gharama kubwa kutokana na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi licha ya kuhusika kwake kwa kiwango kidogo sana katika mabadiliko hayo. Antonio Guterres amesema hayo katika mkutano wa kilele wa viongozi wa G20 mjini Johannesburg na kuongeza kuwa dunia tayari imeshindwa kuhakikisha kuwa ongezeko la joto linakuwa katika ukomo wa kiwango cha nyuzi joto 1.5. Guterres amesema kwa msingi huo, kivyovyote vile kutakuwa na matokeo mabaya zaidi ya mabadiliko ya tabia nchi kama mawimbi ya joto, moto wa nyika, mafuriko, vimbunga na njaa. Amesema ili kuepukana na machafuko ya hali ya hewa, nchi mbalimbali zinapaswa kutimiza ahadi zao, kuanzia kuzidisha maradufu kiwango cha fedha za kukabiliana na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi mwaka huu na kujikita katika kuzidisha kiwango hicho cha fedha ifikapo mwaka 2030 kwa kusaidiwa na benki za maendeleo za kimataifa. Katika hotuba yake huko Johannesburg, Guterres pia ametoa wito wa kulindwa malengo ya mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi wa Baku, Azerbaijan kwa ajili ya kufikia hasara za uharibifu, kuanzisha mifumo ya tahadhari za mapema duniani za mabadiliko ya tabia nchi ifikapo mwaka 2027. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema mafanikio makubwa yamepatikana katika mazungumzo ya kukamilisha mpango wa amani uliopendekezwa na Marekani kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Rubio amesema hayo baada ya kukutana na wapatanishi wa Ukraine na Ulaya huko Geneva, Uswisi, akisema lakini bado kuna mengi ya kufanywa ili kufikia makubaliano ya amani baina ya nchi hizo mbili. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kulikuwa na ishara kwamba timu ya rais wa Marekani Donald Trump inawasikia wakati wakitafuta njia sahihi za kutaka kuvimaliza vita vyake na Urusi. Ukraine na washirika wake wa Ulaya walikuwa wameelezea wasiwasi wao juu ya mapendekezo yaliyovunja yanayoonekana kuipendelea Urusi na kukaribishwa na Vladimir Putin kama msingi wa suluhu. Zelensky amesema huenda Ukraine inakabiliwa na chaguo gumu, ama kupoteza utu wake au mshirika mkuu kutokana na masharti yaliyowekwa baina yake na Urusi ili kufikia makubaliano ya amani. Vita vya Urusi na Ukraine vilianza tangu Februari 24 ya mwaka 2022 Vimekuwa vikizidi kushika kasi kwa kushambuliana kutumia ndege zisizokuwa na rubani, hali inayopelekea uharibifu wa miundombinu mbalimbali. Na tukitamatisha habari za kimataifa, washambuliaji wawili wa kujitoa mhanga wameshambulia makao makuu ya jeshi la wanamgambo wa Pakistan siku ya Jumatatu Novemba 24 ya mwaka huu 2025 na kuua maafisa watatu na kujeruhi takriban watu 12. Kwenye taarifa ya jeshi la polisi wamesema kuwa washambuliaji waliingia katika makao makuu ya kikosi cha Federal Constabulary huko Peshawar, kaskazini magharibi mwa Pakistan. Pakistan imeeleza shambulio hilo kama njama ya kigaidi iliyotimizwa, ikibainisha kuwa washambuliaji walishambuliwa wakiwa kwenye lango kabla ya kufanikiwa kuingia ndani ya jengo hilo. Aidha, waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif amesema kuwa wahusika wa tukio hilo wanapaswa kutambuliwa haraka iwezekanavyo na kufikishwa mahakamani. Kikosi cha Federal Constabulary kina jukumu la kushughulikia matukio ambayo ni makubwa kwa jeshi la polisi, ikiwa ni pamoja na vurugu za kikabila na ghasia za magenge ya wahalifu. Peshawar ni sehemu ya mkoa wa Khyber Pakhtunkhwa na kwa muda mrefu sasa imekuwa kitovu cha vurugu za wanamgambo.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Madrasa Jazirat Al-Khairati iliyopo Kongowe mkoani Pwani waomba kuongezewa nguvu kuboresha mazingira ya kusomea. Raia 14 wa nchi jirani ya Burundi washikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza kwa kuingia nchini kinyume cha sheria. Katika habari za kimataifa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aijia juu Afrika kwa athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Insha Allah, panapo majaliwa wake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuleta kapu la habari, mimi ni Hilal Sefri kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka TMA.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mifumo ya anga inaonyesha upungufu wa mvua katika maeneo mengi hapa nchini isipokuwa maeneo machache yale ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kuelekea magharibi mwa nchi yetu. Na kwa siku ya leo, maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Kigoma pamoja na Katavi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo ya mkoa wa Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na kwa upande wa upepo, tunatarajia upepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani yote. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa maeneo ya ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na maeneo ya ziwa Rukwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na kwa mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.